Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 29. Mada kuu ni kuandika, somo letu ni kuandika ripoti. Nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze: moja, kueleza muundo wa insha ya ripoti. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kuandika insha ya ripoti ipasavyo. Twende kwa muundo wa ripoti. Tuanze na sehemu ya kichwa. Kichwa cha ripoti huonyesha ni ripoti ya kina nani au kamati gani, ni kuhusu nini, mahali na kipindi cha wakati. Kumbuka pia kichwa huandikwa kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Kwa mfano, ripoti ya waziri wa elimu kuhusu matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi wa shule ya upili wilayani Namanga mwaka wa 2015. Sehemu nyingine ni utangulizi. Utangulizi wa ripoti hueleza historia au usuli mfupi wa jambo linaloandikwa kwenye ripoti. Hujumuisha yaliyotukia na kusababisha haja ya kufanywa utafiti au uchunguzi unaopelekea kuandikwa kwa ripoti. Hapa ndipo wanajopo waliohusika pamoja na muda, tarehe, kamati ilichukua kufanya uchunguzi. Kwa hivyo utapata wanajopo waliohusika, mada na tarehe kamati ilichukua kufanya uchunguzi hudokezwa hapa. Angalia sehemu nyingine ambayo ni mbinu za ukusanyaji wa data. Baada ya utangulizi, mbinu zilizotumiwa kukusanya data inayowasilishwa huelezwa hapa. Iwapo ripoti inahusu utafiti wa nyanjani. Kwa mfano, mbinu hizi ni kama vile mahojiano, upelelezi, hojaji na kadhalika. Iwapo haihusu utafiti wa nyanjani, baada ya utangulizi utaenda moja kwa moja kwa mwili. Angalia mwili wa ripoti. Hapa ndipo huweka wazi matokeo ya uchunguzi, utafiti au yaliyoshuhudiwa. Huandikwa kwa mada ndogo ndogo na kila mada huzungumzia jambo ama swala moja pekee. Pia katika mwili, ripoti huandikwa katika nafsi ya tatu, kauli ya kutendewa. Sehemu nyingine ni sehemu ya hitimisho. Hitimisho. Baada ya matatizo kama yapo, muhtasari wa yote yaliyopatikana kuwa yenye muhimu huandikwa. Maelezo haya huwekwa chini ya kijianwani cha hitimisho. Hitimisho hapa hurejelea tu matokeo ya uchunguzi. Sehemu nyingine ni mapendekezo. Mapendekezo ni ushauri ambao hutolewa na wanakamati au anayeandika ripoti kutokana na uchunguzi walioufanya au kutokana na yaliyoshuhudiwa. Mapendekezo hutolewa baada ya hitimisho na huorodheshwa kwa nambari. Mapendekezo hupendekeza suluhisho au hatua za kuchukuliwa ili kudhibiti ama kurekebisha hali fulani, au inaweza kupendekezwa uchunguzi mwingine kufanywa ili kufidia upungufu ambao haukushughulikiwa. Mwisho kabisa, jina la mwandishi, sahihi na wadhifa wake katika uandalizi na uandishi wa ripoti huandikwa. Tuangalie sifa kwa jumla, sifa za ripoti. Kichwa huonyesha ni ripoti ya kamati gani, inahusu nini na inarejelea wakati gani. Sifa nyingine ni kwamba huwa na sehemu ya utangulizi ambayo hutaja usuli wa swala linaloandikiwa ripoti. Sifa nyingine ni kwamba huandikwa kwa wakati uliopita, nafsi ya tatu. Huandikwa baada ya uchunguzi fulani au baada ya jambo fulani kushuhudiwa. Tumefika mwisho wa kipindi chetu kuhusu uandishi wa ripoti. Natumai mwanafunzi anaweza kufanya zoezi hili. Fanya swali lifuatalo.
Umeteuliwa kama katibu wa jopo linalochunguza chanzo cha migomo shuleni inapokaribia nyakati za mitihani ya kitaifa. Andika ripoti ya matokeo ya uchunguzi huu. Kwa marejeleo zaidi kuhusu uandishi wa ripoti, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha 4, toleo la 4. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni au pendekezo lolote, waweza kutuandikia ujumbe mfupi kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.